So naweza nikasema penzi la Harmonize na Abigal Chamsi. So naweza nikasema kati ya hawa wawili mapenzi yao yamekolea sana. So tumeweza kuona siku za hivi karibuni Abigal Chamsi akistay sehemu za starehe tofauti tofauti na Harmonize, lakini leo kuna moja ya videos ambayo Harmonize ameweza kushare kwenye status yake. So video hiyo ilikuwa ikimuonesha Abigal Chamsi akiwa ameshika gitaa akiwa kama anaimba. So pembeni hapo ilikuwa imesikika sauti ya Harmonize. So ni moja ya vitu ambavyo baadhi ya watu naamini wanataka kujua. So hayo mazingira kama unavyoweza kuyaona hapo, so ni mazingira ambayo naweza nikasema ni mazingira ya Harmonize. Lakini kuna mdau mmoja alikuwa ameniuliza kuwa kwa sasa Abigal Chamsi kusema anaishi kwa Harmonize, nikamwambia I don't know, lakini kwa mazingira hayo yanavyoonekana ni mazingira ya mtu mzima Harmonize. Pia utakumbuka huyu Abigal Chamsi ni bado binti. So kuna vingi sana vimetafsirika baada ya Abigal Chamsi kuonekana kwenye hii videos akiwa yuko hapo, na hii maskani ambayo amepoa Abigal Chamsi inaonekana au baadhi ya wadau wanadai kuwa ni maskani ya Harmonize, kana kwamba nao tangu hapo kwenye mahusiano Abigal Chamsi anaishi kwa Harmonize. So iko hivyo. Lakini kama ilivyo ada, tunafahamu kama Harmonize ni Muislam. So kwenye hiyo Insta story kuna moja ya key caption ambacho Harmonize mwenyewe alikuwa ameweza kukiandika. Alikuwa ameweza kuandika ujumbe mfupi uliosomeka hivi: machizi wa muziki, ha Muslim, name is Furaha. Kisha akamtagi Abigal Chamsi, mwisho akamaliza na kopa la love. Yani alivyoanza hapa, machizi muziki, ha Muslim, name is Furaha. Yani hapa wote ni Waislamu, name is Furaha, yani jina ni Furaha, ndo kama hivyo akamtagi. So kuna namna naweza nikasema yawezekana Abigal Chamsi akawa kwa sababu ya mapenzi, yawezekana na yeye akawa amebadilisha dini. So vitu kama hivi hapo. Mdau una kipi cha kusema? So utashusha comment yako na mimi ndakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Lakini pia usiache kushare, kulike, kucomment vitu kama hivi hapo. Yeah. Asante.
Like it. Woo! Yeah. One more time. What you say? See, I was tired of baby, do this for me. And you keep saying, baby, do this for me. How can I call you my number one believer? You're the forgiver. How can I leave her? It's just part of my liver. I've been looking for somebody like you to play this part in my life. Beauty mature like you, I'll be grinding to make you. And that's how I'm feeling. Okay, let's go.